Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Leo tupate faida kutoka kwa mwanachuoni mkubwa kati ya wanachuoni ambao wamepita kiasi cha karne 7 zilizopita, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu, Allah mrehemu. Kuna faida alitupa, anasema ridha nasi la maqdura wala ma'mura wala ma'thura, kuwaridhisha watu ni jambo lisilowezekana. La maqdura ni jambo lisilowezekana, wala ma'mura, wala ni jambo ambalo halikuamrishwa na Allah, wala ma'thura, wala si jambo ambalo limepokewa kutoka kwa wema waliopita. Wakati aliposema la maqdura, ameifafanua mwenyewe, anakusudia hivi: kuwaridhisha watu la maqdura ni jambo lisilowezekana, kwa maana la yastati'u ahadun an yurdiya jami'a nnasi, la yastati'u ahadun an yurdiya jami'a nnasi, hakuna yoyote mwenye kuweza kuwaridhisha watu wote. Hakuna mtu anaweza kuwaridhisha watu wote. Kwa hivyo likifanyika jambo, kuna wengine wataliridhia, wengine hawataliridhia. Fahuwa mustahilun, basi jambo hilo la kuwaridhisha watu wote ni mustahilun, haliwezekani kabisa. Wala budda an yaskhatu alaika, lazima watu watakuchukia tu, lazima watu watakuchukia tu. Kwa hiyo huwezi kuwaridhisha watu wote. Hiyo ni faida ya kwanza au nukta ya kwanza kuhusiana na kuwaridhisha watu. Nukta ya pili, aliposema la maamura, kwamba ni jambo ambalo halikuamrishwa, anakusudia lam ya'mur bihi Allahu ta'ala, kuwaridhisha watu wote si jambo ambalo Allah ameliamrisha, si jambo ambalo Allah ameliamrisha. Kisha nukta ya tatu, pale aliposema la ma'thura, lam yudhkar fil athari an ahadin, hapajatajwa kwenye mapokezi kutoka kwa wema waliopita, kwa yoyote yule, kutoka kwa yoyote yule kati ya wema waliopita, ardha nnasa jamia, kwamba haijawahi kutajwa katika mapokezi kwamba kuna mtu amewahi kuwaridhisha watu wote. Kwa hivyo kisha akasema la taj'al hammaka ridha nnasi, usifanye hamu yako, usifanye hamu yako ni kuwaridhisha watu wote, usifanye kitu kama hicho. Akasema qulubul bashari mutaqallibatun, siku zote mioyo ya binadamu ni yenye kugeuka geuka, inabadilika badilika. Weza mtu anaweza ukafanya jambo akaliridhia asubuhi, jioni akalichukia, au kinyume chake. Kisha akamwambia kad tuhibbuka alyawma, mioyo ya binadamu inaweza ikakupenda leo, watakrahuka ghadan, kesho yake ikakuchukia. Ij'al hammaka huwa ridha rabbika, fanya kuwa ni jambo la hamu kwako, lile lililo hamu yako ifanye kuwa ni kumridhisha Mola wako. Fanya hivyo, jambo la hamu kwako ifanye kuwa ni kumridhisha Mola wako. Ukimridhia, ukifanya jambo la kumridhisha Mola wako, liyahabaka alqabula inda nnas, ukimridhisha Allah, Allah yeye ndiye atakaye kutunuku kukubalika na watu. Mridhishe Allah ili akutunuku kukubalika kwa watu. Wayakfika sharra baadhi nnas, Na Allah yeye ndiye atakaye kukinga na shari za baadhi ya watu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.